Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Nikusalimu wewe mtazamaji wa PMTV, karibu kwenye PMTV Updates. Jina langu ni Teresia Mkwaya, na kwa udhamini mkubwa wa PMBet ambao ni kampuni mahususi kwa ajili ya michezo ya kubashiri Tanzania, ambapo kule kuna promotion za kasino, kuna promotion za kusuka mikeka na kadha wa kadha. Cha kufanya ni kutembelea pmbet.co.tz. Ukijisajili pale katika maelezo yako ya fomu ya mwanzo, basi usiache kuandika promo code PMTV kwa herufi kubwa ili uweze kupata yale ambayo unatakiwa kupata kama ofa za spin na kadhalika na kadhalika. Sasa tukianzia kule kusini mwa Tanzania ambapo watu watatu wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa na Mahakama Kuu ya Kanda ya Mtwara imewahukumu kunyongwa hadi kufa Ahmad Madi, Juma Malasi na Amiri Mnyama kwa kosa la mauaji ya Selemani Mohamed mkazi wa kijiji cha Nambau wilaya ya Lindi na kumpiga kwa risasi sehemu ya kifuani na kusababisha kifo chake, huku ikimwachia huru mtuhumiwa namba 3 Salim Lada baada ya kuonekana hana hatia. Hukumu hiyo ya kesi namba 2 ya mwaka 2019 ilitolewa jana Agosti 30, 2024 katika mahakama ya mkazi mfawidhi Lindi, Mheshimiwa Jaji Rosie Abraham na Mahakama Kuu ya Kanda ya Mtwara, ambapo watuhumiwa hao walitenda kosa hilo Januari 2016 tarehe 16 huko kijiji cha Nambau wilaya ya Lindi baada ya kuwavamia viongozi wa chama cha wakulima AMCOS kwenye kata ya Nyangamala, ambapo katika kijiji hicho Nambau, katika viongozi hao wakiwa ndani ya ofisi wakijiandaa kugawa fedha kwa wanachama hao. Watuhumiwa hao wakiwa na silaha ya kivita aina ya AK47 yenye namba 56065529 walipofika ofisini hapo na kuvamia ndani kisha kuweka chini ya ulinzi na kufanikiwa kuwapora kiasi cha fedha milioni 443,755,200 kisha kutokomea kusikojulikana na kutokomea nazo baada ya kupigwa na risasi kifuani marehemu Selemani Mohamed mkazi wa kijiji hicho, ambapo mpaka jeshi la polisi mkoani Lindi lilipofanikiwa kuwatia nguvuni Januari 7, 2019 kuwafikisha mahakamani na kuwasomea mashtaka hayo. Kesi hiyo kwa upande wa jamhuri ilikuwa ikiongozwa na mawakili watatu Yahaya Gumbo, Hadija na John Remi na mashahidi 8 pamoja na vielelezo 10 vikitolewa mahakamani hapo. Aidha pia kwa upande wa utetezi kulikuwa na mawakili wanne Isa Chiputula, Thabiti Ndunguru na Hagai Mwambingu na Radhia Luhuna, ambapo waliweza kusomea mashtaka hayo na sasa hivi basi wameshapokea kifungo chao ambacho wanastahili au adhabu yao ambayo wanastahili. Jina langu ni Teresia Alan na hii ni PMTV Update. Asante kwa kuendelea kuifuatilia kwa udhamini mkubwa sana wa PMBet. Asante wote ambao mnaendelea kutufuatilia.